Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole SABAYA na wenzake watatu wanatarajia kukata rufaa baada ya kutoridhishwa na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. SABAYA na wenzake wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Akitoa hukumu hiyo leo Ijumaa Oktoba 15, 2021, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Omoro amesema ameridhika kuwa upande wa mashtaka umethibitisha mashtaka dhidi ya SABAYA na wenzake pasi na shaka. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi mara baada ya hukumu hiyo, wakili wa SABAYA na wenzake Moses Mahuna amesema hajaridhika na hukumu hiyo iliyotolewa kwa sababu ina upungufu mwingi. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Arusha leo imetoa hukumu hiyo ya kwa mkuu huyo wa wilaya ya Hai wa zamani mkoani Kilimanjaro Lengai Ole SABAYA na wenzake hao wawili. Hukumu hiyo imetolewa baada ya mahakama hiyo kumkuta na hatia katika kesi iliyokuwa ikimkabili ya unyang'anyi wa kutumia silaha yeye pamoja na wenzake Sylvester Nyegu na Danieli Mbura. Hukumu hiyo imetolewa hii leo. Hakimu mwandamizi Omoro amesema mahakama imethibitisha pasina shaka SABAYA alitenda makosa hayo. Kabla ya kutoa adhabu hiyo, hakimu Odira alimpa fursa SABAYA ya kusema chochote, ambapo aliiomba mahakama imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi na ana mchumba ambaye walikuwa wafunge ndoa, kwani mahari amekwisha lipa. SABAYA na wenzake walikuwa wanatuhumiwa kuvamia na kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha wa zaidi ya shilingi milioni 2.7 katika duka la Mohamed Saadi tarehe 9 Februari 2021. Kesi hiyo iliyosikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 19 Julai hadi 24 Agosti baada ya SABAYA na wenzake kusomewa maelezo ya awali ya kesi hiyo mahakamani hapo tarehe 16 Julai 2021. Aidha, tarehe 24 Agosti 2021 hakimu mkazi mwandamizi Odira Omoro alipanga tarehe 1 Oktoba kuwa siku ya hukumu baada ya mahakama hiyo kumaliza kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Hata hivyo, aliahirisha kutolewa kwa hukumu hiyo hadi leo Ijumaa. SABAYA na wenzake walifikishwa mahakamani baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kumsimamisha kazi tarehe 13 Mei 2021 ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zinamkabili. SABAYA aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Arusha alianza safari ya kuwa mkuu wa wilaya Hai tarehe 28 Julai 2018 baada ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kumteua kuwa mkuu wa wilaya ya Hai.
Umati wa watu umejitokeza katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa lengo la kusikiliza hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na wenzake wawili. SABAYA na wenzake wawili walikuwa wanakabiliwa na kesi namba 105 ya mwaka 2021. Awali, wakili wa Jamhuri Felix Kwetukia aliomba mahakama kifungo cha miaka 30 na adhabu ya viboko iambatane nao kama sheria inavyosema, kutokana na mtuhumiwa wa kwanza aliyekuwa mteule wa rais kwa kipindi hicho na kujihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha na unyang'anyi wa makundi.
Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Kwa upande wa utetezi, waliiomba mahakama kwa niaba ya mshtakiwa kupunguziwa adhabu.
Sisi tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani zitachukua.
Kutokana na utetezi huo, hakimu mwandamizi Odira Omoro akatoa hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja. Lengai Ole SABAYA na wenzake sita bado anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo inatarajiwa kusikilizwa mfululizo.
Unajua.
Mfanyabiashara gani unayepokea pesa za dhuluma kwa kuwaonea watu wanaoomba Mungu wao, kuwaonea watengeneza chipsi na mama ntilie, alafu unapata faida ndogo ili kuwadhulumu watu? Haya mafuta nimewauliza. Wewe mfanyabiashara yuko wapi? Rahim, Rahim yuko wapi? Wewe njoo bana, njoo. Wewe Rahim, unakumbuka kuna mtu amekuja dukani kwako akanunua mafuta Jumapili juzi. Akanunua mafuta kwa 34,000 lita 5.
Ndio.
Ukampatia risiti ya shilingi ngapi?
34,000.
Uongo bana.
Nilikuwa nimekosea nikamrekebisha.
Ulikuwa umeandika risiti ya shilingi ngapi?
Ilikuwa 24.
Unakumbuka hiyo risiti umeandika ni ya TRA au ni ya mkono?
Ni kitabu cha mkono.
Hii hapa bana, nayo. Risiti yako hii hapa bana, ichukua hii. Huyo mtu mimi ndo nilimtuma. Na sababu huwezi kuandika risiti halali ni kwa sababu hayo mafuta hujayanunua kwa bei halali.
Ila mafuta yako juu, kato nanunua 125,000.
Nakuuliza kama kato unanunua juu, kwa nini ununue, kwa nini umpe risiti 24,000 lita 5?
Nilikuwa nimejisahau. Nimejisahau mheshimiwa. Naomba.
Umejisahau. Umejisahau eh? Wewe bwana unafahamu nimekutumia mtu alafu ukamwambia huwezi kumpa risiti, bora yuko tayari kurudisha mafuta yake.
Ndio mheshimiwa.
Wahurumie maskini, wahurumie wasio na sauti. Nenda bana. Nyewe mnadai kwamba mafuta yameisha Singida, lakini mashudu mnayafahamu ninyi wananchi, sio? Yanayotoka Singida kwa siku kwenda nchi jirani kwa siku yanapita mipakani hapa ni tani 1500. Yale mashudu yanakamua maziwa, na kama yanakamua mafuta, mafuta yanaishaje? Manake hakuna issue inaitwa uhaba hapa, ila kuna issue inaitwa mkate huko sokoni, lakini tuuze, badala ya kuuza 1500 tuuze 9,000. Kwa nini? Kwa sababu wanafunga. Kosa lao ni kufunga. Kosa lao ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye nchi yetu, ni kutubu. Ndugu zetu wanatubu, wanaliombea taifa. Hapo nyinyi hamuoni haya kupandisha bei za mafuta wafanyabiashara. Nimewaomba wafanyabiashara wote kutupitia wewe, nimewataka waniletee delivery note ambayo inaonyesha hayo mafuta yanauza kwa 34,000 wamenunua shilingi ngapi, ili wahalalishie wao kuuza kwa 30,000 na ngapi. Nimekuomba toka juzi. Kuna mfanyabiashara hata mmoja amekuletea? Sema wewe, niambie kama yupo, niambie.
Hayupo mkuu.
Kwa nini hajaleta? Kwa sababu anajua wamenunuaje, kwa udhalimu gani, na hawawezi kuitoa kwako. Anakudanganya nimenunua mafuta mwezi wa 4, lakini ukimwambia leta delivery note, akasema naitafuta itakuwa chini chini kabisa huku chini kwenye makaratasi yangu. Ikifika saa 9 kesho, mkurugenzi yuko hapa, njoo. Ikifika saa 9 kesho mchana, na Mungu akawa amenipa maisha na uzima ya kuishi, alafu mafuta hawa wewe hawajakuletea delivery note kwamba walinunuaje mafuta ili wauze kwa bei hiyo, wale wafanyabiashara wa jumla, nitatandika kwenye kila mlango wa wafanyabiashara notice ya bei ya mafuta. Alafu mtakaposhindwa ninyi wafanyabiashara kuheshimu hiyo bei, maana yake mtakuwa mmenizingua, na mkinizingua mtakuwa tayari kuwazingua. Naam.
Samahani mheshimiwa, wanaambizana wenyewe mheshimiwa.
Kwamba wapandishe bei ya nyama, lakini kwa mzee Filimoni pale chini ni shilingi 6,000. Huu hao wengine wanaotuzia shilingi 8,000 mpaka 9,000. Tunateseka sana.
Kwa hiyo
Hamna bei ya 9,000. Hamna.
asa amna bei ya 9,000. We unajuaje kuna 8,000 kama mkukubaliana?
Tumekubaliana na matangazo yapo, kila duka inatangaza.
Maana yake ni we Filemoni hizo anazochinja ni nyumbu.
Hatuwezi kujua, hatuwezi kujua, hatuwezi kujua.
Lakini umeelewa anachosema?
Nimekuelewa.
Sasa anasema msipandishe bei ya nyama. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunaomba radhi kwa hilo. Tunaomba sana radhi kwa hilo.
Asante sana mkuu wa wilaya,
Lakini mjue serikali yenu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahangaika na inasikia malalamiko yenu.
tunashukuru sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wala hana raha yoyote akiona kuna baadhi ya watu kwa udhalimu wanawanyanyasa wanyonge ambayo yeye ndio kiongozi wao.
Inshallah, tunashukuru sana, tunakuelewa.
Umenielewa bana? Kwa hiyo tutaweka nukta kesho.
Amina. Tunashukuru sana mkuu wa wilaya kwa hilo.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.